Salamu alaikum. Alhamdulillah. Nashukuru Mwenyezi Mungu leo tuna press nzuri. Si, I think naona watu wengi tupo. Siku zingine tunakuwa wachache. Okay, maandalizi kiujumla yako vizuri. Yako vizuri lakini hatutakuwa na maandalizi muda mrefu sana kwa sababu tumesafiri almost karibu kilomita 1,000 na kutoka Mwanza kufika Dar es Salaam. So tuna siku ya leo ya kuona namna gani tunafanya recovery na kuandaa hasa vijana kwenye mindset zao na muda huu ambao wataupata kupumzika zaidi, kutunza energy ili tuweze kutumika vizuri hiyo mechi ya kesho. So sidhani kama tutakuwa tuna maandalizi makubwa sana zaidi ya leo, lakini so far wachezaji wote wako kwenye hali nzuri. Some players ambao tunaweza tukawa miss kwenye mechi, wale ambao walipata kadi mechi na Dodoma, Katanga ndo mchezaji pekee ambaye anaweza akakosa mechi. So na preparation ya watu wengine kwa ripoti ya daktari mpaka sasa wako kwenye hali nzuri, hakuna mchezaji wote ambaye yuko na shida. So tuombe Mwenyezi Mungu inshallah atuamshe salama hiyo siku ya kesho ili tuwe na momentum nzuri. Ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu na ni mchezo nafikiri ni kila mmoja una muhimu kwake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu matamanio na matarajio ya kila mmoja kwa yale malengo ambayo amejiwekea anatamani kumaliza vizuri. So tunahitaji na tunatamani kuwa na momentum nzuri uwanjani kulingana na mechi jinsi ambavyo ipo. Kila nyakati tuwe bora off the ball na wakati tuna mpira tutumike vizuri kwa maana ya kuwa na tactical discipline nzuri ili tuweze kuwa na momentum nzuri.
Nakaribisha.
Yeah, mi kwanza niseme sio muumini wa excuse. Ratiba iko hivyo, tunajua iko hivyo. Hata tukisema kwamba okay, fatigue ipo, so tusicheze mechi? No, inabidi tucheze. So hatutaenda pale ku celebrate, tutakwenda compete. Tutakwenda compete whatever in case ambaye tutakutana nao, lakini tunahitaji tu compete na tuweze kumaliza vizuri. Umesema yeye anataka kumaliza vizuri apate point tatu ili awe bingwa, na sisi tuna malengo yetu. Tulikuwa na malengo ya kupata top 4 na hao tumeyakosa. Sasa tunapambana kupata nafasi ya tano. Kwa hiyo bado tuko ndani ya malengo, tunatamani kuwa na wakati mzuri ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Yeah, kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema, sisi tuko JKT kwa ajili ya kufanya yale malengo ya JKT, sio? Bila kuangalia nani anafanya nini. Hayo matokeo ambayo yalitokea huko nyuma ni history kama history zingine. So na mchezo ambavyo jinsi utakwenda ni momentum nyingine. So kama JKT tuko pale kwa ajili ya hii nembo ya JKT na wale ambao wanatupatia mkate wa vijana. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya vizuri na ndio matumaini na malengo ya kila mmoja kuwa bora kwenye kila nyakati na tuweze kupata matokeo bora zaidi.
Swali la mwisho.
Yeah, ni vizuri kama umesema hivyo, lakini just ni game plan. Siwezi kusema nafanyaje kwa sababu hii ni vita, sio? Huwezi kusema nakwenda kupambana na opponent na utangaza nini nitafanya. No, inabaki ni siri ya staff wachezaji na kuangalia strengthening za opponent ambaye tunakutana naye wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira nini ambacho tufanye. Kwa hiyo kikubwa tumejianalyze sisi kwanza tuone ubora wetu upo wapi na tuuboreshe zaidi, na yale ambayo sio mazuri tuyafanye yawe mazuri zaidi, sio? Wakati huo tunaangalia weakness ya opponent na strengths zao kuziona jinsi gani ambavyo tunaweza tukadhibiti.
Kocha azungumza na mashabiki wa JKT Tanzania.
Ya, kwanza nitoe shukurani za dhati kwa mashabiki wa kwetu JKT. Wamekuwa na sisi kwenye vipindi vyote ambavyo vizuri na ambavyo sio vizuri. So tunatamani siku ya kesho kwa uchache wao, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah atupatie matokeo mazuri ili tuweze kuwafurahisha zaidi. Hatuna zaidi ya kusema labda tunaweza tukafanya nini na nini, lakini kikubwa kwa ambacho wanatamani ni kuona sisi tunafanya vizuri na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tuwaombe wasogee, watusapoti kwa huo uchache ambao utaonekana, lakini sisi kwetu tunauthamini kama ni wingi. Tutajitahidi kuvuja jasho kwa ajili yao na familia zetu na maisha yetu na wale ambao wanatusapoti. Kwa hiyo tunawaomba tukaribie na watuombee kama jinsi ambavyo wanatuombea siku zingine.
Shukran sana kocha.